Aniambia ni wakati wa taa iliyokuwa inamulika nchi ya Kenya pamoja na mataifa mengine ya ulimwengu, wakati wake wa kuzimwa sasa umefika. Kaniambia taa hii kwa habari za unabii kuhusu siku za mwisho, ninaenda kuizima ili sasa nipeane nafasi, nipeane muda, nipeane huo wakati nilionena kupitia kwa nabii Danieli pamoja na Yohana katika kisiwa cha Patmo, wakati wa mpinga Kristo sasa aende akalitese kanisa. Wakati wa mpinga Kristo sasa aende akalitese kanisa. Niliwaambia siku nyingi na mara nyingi, ipo siku itafika tutakutania hapa. Ni kweli. Nakumbuka siku nyingi zimepita, nimekuwa mara kwa mara nikiwaambia ipo siku itafika na hatutaweza kukutania mahali hapa kama ilivyo desturi. Maana maneno yale nikiyatamka au nikiyanena, yamkini nilikuwa katika roho, haitawezekana. Unaiona kwa macho sasa ndio hii imenusia.
The National Government Administration officers are hereby directed that moving forward, there will be no churches that will be open. There will be no churches that will be open. They will shut them. And if you are found with an open church in your area of jurisdiction, disciplinary action will be taken against you. Disciplinary action will be taken against you.
Umelitafuta kanisa la Yesu, lakini kanisa ni wewe na mimi kama binafsi. Kanisa si jengo, kanisa sio mkusanyiko wa wanadamu. Kanisa ni wewe na mimi kibinafsi.
Kamanda wa polisi eneo la Kisauni Julius Kiragu, hata hivyo, ameapa kuwa hakuna ibada ya watu wengi itaruhusiwa.
Well, hiyo ni wishful thinking, ni kwamba hatutaruhusu. Is an order ambaye hatuwezi discuss. Hiyo ni order.
Ni kweli kabisa, mpinga Kristo amechukua nafasi ya kutawala.
Songa mbele ni kwamba polisi katika kaunti ya Mombasa wamewatawanya waumini waliokuwa wamefika kanisani kwa ibada ya leo katika kutekeleza agizo la serikali la kuzuia umati wa watu sehemu moja.
Sasa ndiyo haya yamekwisha fika machoni, si mlangoni tena, machoni pako. Na ni heri mtu yule aliyefahamu mambo haya na yeye aliyeisikia sauti ya Roho iliponena, hata ikipitia kwa vinywa vya wanadamu wengine. Lakini yeye aliyedharau ndiye tunayemsikitikia kufikia siku ya leo, maana tayari first step amekwisha kupoteza nafasi. Wakati tulio nao sasa si wakati wa kujiuliza maswali, nitafanya nini? Ni wakati wa wewe kuomba na kujitakasa na kujiweka tayari. Kwa hivyo sasa kanisa linarudi pale mwanzo. Sasa linaenda jangwani. Linaenda wapi? Jangwani. Nimeanzisha safari mpya. Nimeanzisha safari mpya, na yamkini ni safari ya mwisho ya kila mtu sasa kujifunga kiuno na mshipi wake sawasawa, ili twende jangwani. Na wakati itakapofikia ya kuwa saini imewekwa,
The National Government Administration officers are hereby directed that moving forward, there will be no churches that will be open. They will shut them.
Kwa hivyo ninasisitiza juu ya nini? Ninasisitiza juu ya ushirika wa nyumba kwa nyumba. Tunarudi mahali mitume wa Yesu walianzia, ushirika wa nyumba kwa nyumba. Na unaweza fanya ushirika na wenzako, ama ikiwa ni vigumu fanya ushirika na nyumba yako, au ikiwa ni vigumu fanya ushirika peke yako. Sasa ufikirie utaomba vipi, maana imani yako imekuwa mtu wa kuangalia pasta. Pasta amefanya Ndio na wewe unaanza kujikukuta kukuta. Kama pasta hajafanya, unasema hata pasta hajafanya. Ninataka nikuambie ole wako, maana umezembea, umefanya uzembe wa kutosha badala ya kufanya uamuzi na kupiga hatua katika imani ili uwe na uzoefu wa safari ya imani. Wewe ulilegea, ulilegea. Sasa kule tunakokwenda hutaniona tena nikikuimarisha tena katika imani. Kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe uwe tayari. Siku si nyingi huenda hutaniona tena mbele yako nikikuhubiria. Huenda hutaiona tena Times TV. Lakini kile ambacho umepokea, kile umekisikia ndani ya Times TV, kishikilie kwa bidii, kikusaidie mpaka uingie mbinguni. Na sasa hivi ni wengi wanalia, ni wengi wana huzuni, ni wengi hawajui wafanye nini, maana waliyadharau maneno yale ya unabii ambao Yesu alikuwa amenituma kwa muda aswa wa hizi siku ama miaka 9 kuanzia mwaka wa 2010. Kama ulikuwa wokovu wako ni wa kuzembea, itajulikana sasa. Kama ilikuwa kukiri kwako Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yako ilikuwa ni kuzembea na kujifananisha, uongo wako utajulikana na watu wote. Maana hapa ni kila mtu kivyake audhihirishe ukuu wa Yesu maishani mwake popote atakapokuwa. Ukipatikana, jitetee kivyako. Usidhania kwamba utajitetea na jina la Pastor Mackenzie ikuokoe. Never. Ikiwa umeandikiwa kufa kwa upanga, ufe kwa upanga. Haleluya. Kama umeandikiwa kufa kwa risasi, kufa kwa risasi, lakini usiachilie Yesu mpaka mauti yako. Taenda jangwani kivyako, na mimi niende jangwani kivyangu, na yule mwingine aende jangwani kivyake. Ukipatikana kivyako, nikipatikana kivyangu, na yule mwingine akipatikana na mnyama kivyake. Kama uliandikiwa kwenda gerezani, wewe jisalimishe sawasawa, uende wapi? Gerezani. Lakini itakuwa ni heri usiachilie imani yako mpaka dakika ya mwisho. Bado wanadamu watatamani, wataendelea kusubiri na kutamani kusikia tena habari za Yesu kutoka kwa kinywa changu, lakini itakapofikia hapo ambapo sijui ni siku gani, itakuwa hakuna tena. Watatamani, watasubiri, lakini ng'o, hawataisikia sauti hii tena. Takuja njaa na kiu ya neno la Mungu. Hii Biblia, mhubiri kama mimi hataonekana ng'o, mhubiri kama mimi hataonekana ng'o, kwa sababu mwisho wa kazi iliyotumwa umefika.
Siku ni za mwisho,